To bampa.
Bumper to bumper, girl I go follow you bumper to fender.
Bampa 2 Bampa.
Kazi juu ya kazi, yani bamba tu bamba.
Bampa to bampa.
Yap, bwana, mambo vipi? Kama kawaida, sisi siku zote huwa tunakusababishia vibe la nguvu sana. Bwana, hii ni Bampa tu Bampa. Mimi naitwa Papa Chimdro Mabae. Nataka nikukumbushe kitu kimoja tu kabla hatujafika mbali zaidi. Usisahau kusubscribe channel yako ya Jimbo TV, kucomment, kulike na kushare kadri uwezavyo. Bwana, tuzetu tukapige story na washikaji. Yap, bwana, kama nilivyokuambia leo niko pande fulani za Blue Star na kama unavyoona hapa niko na mshikaji ambaye anatumia mikono yake kutafuta riziki. Siku zote Bampa tu Bampa inakuhakikishia wewe unapata burudani ambayo unastahili. Tuko na mshikaji ambaye kama unavyoona hapa atajielezea mwenyewe na atatuambia kitu gani ambacho yeye huwa anakifanya siku zote. Bwana, mambo vipi?
Mzuri mzuri, inakuwa poa.
Inakuwaje? Bwana, mimi naona unatengeneza vikapu hivi hapa. So unaponiambia vikapu kama hivi ukitengeneza kimoja kama hichi huwa kinakwenda kwa shilingi ngapi?
Kinakwenda kwa shilingi 500, kinakwenda kwa shilingi 500, 400, inategemea na ukubwa wa kitu chenyewe.
Naam. Bwana, sasa kama unavyomsikia mshikaji, nikukumbushe wewe kijana ambaye umekaa maskani ama uko nyumbani tu bila kujipa shughuli yoyote. Kuna vitu ambavyo wewe unaweza kufanya bila kupewa support na mtu yoyote, bora tu uamue kufanya. Hebu tuambie kabisa majina yako, unaitwa nani?
Naitwa Hamisi Suleiman Mwamsema
Yes, Hamisi.
Hamisi.
Aha, hii kazi ulijifunza wapi mzee?
Hii kazi patashika yangu naturally kuzaliwa na nilifika sehemu za serikali ndio nikapata zaidi ujuzi.
Ndio. Sasa katika kazi yako ambayo unaifanya, hizi vitu ambavyo unatumia, nimeona unatumia design fulani kama mkeka hivi. Je, unaweza kutuambia ni kitu gani?
Ni mnyaa.
Mnyaa.
Mnyaa, fagio hii ya kuti, waya na manila.
So upatikanaji wako hivi vifaa ukoje?
Una tabu maana ukisema una time ya kwenda msituni ndio time ya kuwa uketi ushughulike, itabidi kile kitu ununue kwa kurahisisha.
Sawa sawa. Kwa hiyo upatikanaji wake kidogo unaweza kuwa ni mgumu ama vinapatikana kwa urahisi sana hizi bidhaa ambazo unatumia kutengeneza hivi vikapu.
Zinapatikana, kupatikana kwake zingine ni za msimu, kama mnyaa siku ya mvua hauwezi patikana, utakuwa mwingi lakini kukauka itakuwa shida. Kwa hiyo itabidi nitumie kununua.
Sawa sawa. Wewe kama kijana, changamoto ambazo unakutana nazo katika biashara yako ni zipi?
Changamoto ni kwamba mtu atakuagiza kitu, utamwambia kuachie kitu kidogo, atakwambia wewe shughulika. Ukishughulika yeye amepotea, ukiuza ndio huyo ametokea.
Da, bwana, sawa sana. So lakini inakidhi na kukimu yale mahitaji yako kimaisha.
Ndio hivyo hivyo, nikipata kama kaoda kandude kama 10, 20, huwa njaa yangu ya siku chache huwa naimaliza.
Bwana, sawa sawa, kama ulivyomsikia mshikaji hapa, anaeleza namna gani ambavyo anaweza kupata bidhaa zake na jinsi gani ambavyo anatengeneza mpaka kuuza vifaa vyake. Mimi nataka uambie kitu kimoja vijana ambao sasa hivi wamekaa mtaani wakilalamikia serikali wakisema kwamba ajira hakuna. Unawaambiaje kuhusu hilo?
Hilo nitalikataa kwa maana bidii, maana atakayekusaidia hawezi kusaidia ukiwa umeketi ndee, mpaka utafute. Ndio mwenye kusaidia utampa nguvu, atakusukuma kuanzia pale umefikia, lakini wewe una hata starter atakusaidiaje?
Sawa sawa, ikiwa kama kuna kijana ambaye anahitaji kujifunza kutengeneza hivi vitu, inaweza kumchukua muda gani ili kuwa vizuri kabisa katika kuandaa vikapu hivi?
Inategemea kwa akili yake venye itakuwa ameipatia nafasi, na akiipenda kazi na moyo na akili, atachukua kama mwezi mmoja ama wiki mbili atakuwa ako chonjo.
Sawa sawa. Na soko ambalo unapeleka kwenda kuuza hivi inakuwaje soko lake?
Mimi sana hutumia kufuatwa hapa hapa nyumbani na watu anayetaka anipatie oda ama niongee naye ili aweze kunifahamisha kwake kazini, kwake ofisini nimpelekee.
E bwana, safi sana kwa kijana ambaye anajituma siku zote, huwa hawezi kuachwa nyuma na lazima tu ataweza kupata kipato ambacho kitaweza kumpelekea yeye kupata mkate wake wa kila siku. Mimi nakupa nafasi, waambie washikaji wakitaka kukupata watumie njia gani ili wakupate, kama una namba ya simu na vitu vingine.
Namba ya simu niko nayo sana, mtu akitaka kunipata ni anifuatilie kwa njia ya simu. Na natumia njia moja tu ya namba ya simu tu kawaida, sijaingia mambo ya Facebook.
Namba yako ya simu ni gani?
Namba yangu ya simu namba 0725 88 56 39.
E bwana, safi sana, nikutakie kazi njema na uendelee kutafuta mkate wako ili kukidhi mahitaji ya familia yako.
Bampa 2 Bampa.